Mzazi, mimi ninakuomba msituondoe kwa sababu sisi ni wakina mama tunateseka na watoto na maisha ni magumu. Watoto tutakavyowabeba kwenda kuanza maisha mapya, baba, sitaelewa. Labda unibebe mimi na familia yangu nikakae kwingine, uniweke sehemu ambayo niko hapa Mlandizi au niko hapa Kisabi, lakini kunibeba mimi na familia na wajukuu, baba, siwezi baba, sitaweza baba, nisaidie. Kama mimi mama, nisaidie baba, tuonee huruma. Angalia wakina mama ndo tuna shida, wakina baba afadhali nyie. Wakichona maisha ni magumu, wanakimbia, wanatuacha sisi na watoto. Baba, tupeleke wapi watoto? Nyinyi ndio serikali, tusaidieni nyie, tusaidieni wakina baba, hatuna pa kwenda na watoto. Sasa hivi ukituambia tukaanza na maisha yenyewe yalivyo magumu haya baba, kula ni mlo mmoja. Leo hii unipeleke Kikongo nikaanza maisha, mtatupa chakula cha kutusaidia miaka miwili tuweze kujishikamiza kwanza. Tulipokuja hapa tulikuwa tunaishi maisha magumu, sasa hivi tumeshazoea. Hata samaki zikipita tunapewa fungu moja. Leo hii mimi kule nikiwapeleka watoto wangu samaki nitapata pia ile fungu moja. Anayenijua mimi. Ninakuomba baba yangu, niko chini ya miguu yako baba, tusaidie baba. Kama sio wewe baba utakayetutetea sisi yatima, ni wewe unapotusaidia baba.
Haya, asante mama, tumekusikia.
Tuangalie, tuangalie baba yangu, mimi sina lingine zaidi ya kutusaidia tu wewe.
Haya, asante.
Tusaidie baba.
Kwa hiyo hoja ni kwamba
Kuna kitu kidogo ambacho utakuwa hujafanya haki. Shaaban Robert anasema ukitoa ahadi kutimiza, jitahidi, inabadilisha sudi ahadi kwa vunjaye. Ahadi ni heshima, kabla ya kuisema wajibu kuipima. Wakati waziri anatoa yale maneno, mimi nadhani wasomi walikuwepo, wataalamu walikuwepo. Mimi nadhani kabla hawajaahidi walipima kwanza mawazo na kuthibitisha hilo. Oevu hivi, uoevu wa hapa na uoevu wa Bagamoyo pale mjini kuna tofauti gani? Au uoevu ni kwa sababu ya wale waliotoka ng'ambo tu kuhamia hapa? Kwa sababu ukiangalia vizuri, kama kweli eneo oevu, leo wilaya inaendelea kujengwa lami na kuja wilayani, shule imejengwa pale, wale watoto watakaosoma pale watatokea wapi? Na wakati waziri anakuja hapa alituambia wazi, nyie maskini hapa hamwezi kukaa, mtapelekwa kule kuna eka 50. Mimi nadhani hao NEMC hawajazungumzia kwa sababu kwamba ile eneo ni oevu. Wao wenyewe wametoa sheria kwamba mita 60 kutoka mtoni msifanyie shughuli zozote za maendeleo. Baada ya mita 60 shughuli za maendeleo zifanywe. Sasa ukiangalia hapa imejengwa shule tangu mwaka 72 ya sekondari pale. Wamejenga gorofa mpaka leo haijatitia. Ipo. Halmashauri imejengwa. Ipo pale, sekondari imejengwa ili wananchi wafanyeje? Watoto wao wakasome pale. Aha. Kitongoji cha Kisabi kimeuza viwanja. Wale watu baada ya sensa wamepewa namba za makazi pale. Kama wamepewa namba za makazi, kwa nini wamepewa namba za makazi wakati ni eneo oevu? Na swali la pili ni je,
ni hoja ya mamlaka husika na ni hoja ya kisheria. Sisi kama watendaji kazi yetu ni kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni na nini na sheria. Kwa hiyo zuio lipo. Sisi tukasema hapa tuna wananchi wetu, tunawasaidiaje? Ukiacha pia zuio, bado pia kuna hoja ya uvamizi na kuna na kadhalika, lakini hiyo hoja ambayo imetuleta hapa. Sisi kama wilaya na mimi kama kiongozi wenu najaribu kuwatafutia namna ya kuendelea na maisha na kutatua tatizo hili. Kwa hivyo ndio maana nimetafuta eneo. Lakini swala la hoja ya hapa sio ya kwangu, wala mimi siwezi kuibatilisha. Hii ni hoja ya kimamlaka husika. Kwa hiyo nilikuja hapa nikasema mimi kwenye mkutano wangu nitakuwa mkweli. Kama nilivyowaambia historia yenu nafikiri wote mnaifahamu. Lakini ukiacha hayo, ile eneo tunafahamu kuna mwekezaji pia na kuna watu wengi tu, sio nyie tu, kuna watu wengi kwa maeneo, kuna wote wamezuiwa pia kujenga. Kwa hiyo mimi naelewa, ningependa kuwepo hapa kwa sababu nimekuwepo hapa kwa muda mwingi, lakini sheria imekataa. Na mimi sio mtungaji wala mbadilishaji. Mimi kazi yangu ni kusimamia sheria.
Kwa hiyo wananchi wangu au wananchi mko hapa. Hapa sheria imeweka zuio. Unaona hata nyumba, aina ya nyumba ambazo ziko hapa wenyewe mnaziona, si ndio? Kwa mimi nimejaribu kujitahidi kuwatafutia mbadala mpate eneo lingine. Halo. Mtongani wewe? Mmenielewa lakini?